Fresh, eh? Baridi. Yo, ladies and gentlemen, guys and sisters, wagwan kutokea kitaa chochote ambacho ulipo. Hii ni selfie ya KASACO Media. Massive shout out kwako ambao umetenga time yako na kusema ngoja kwanza ujiache mwanetu kwa ajili ya kuweza kupata zile infos ambazo tunazitropisha hapa kutoka kitaa hiki hapa cha selfie. Langu jina mimi naitwa Daddy, father of six baby babies, Kelvin Ko. Massive shout out mingi sana to my producer, the one and only Sharks 24/7 Ire, and massive shout out is a drop kwa head yake, the one and only my cameraman Harrison Monteso. Yeah man, this is how always we do man, ladies and gentlemen. Sasa leo bwana tupo na bonge moja za stories ambazo zimeweza kupop up, zimekuwa kubwa ile kinoma noma na zimetrend ile kinoma noma kwa kupitia social media. Yeah man. Story ya kwanza inamhusu moja kati ya mtu ambaye kama ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia kuhusiana na issue nzima ya masumbwi, basi utakopo unalo hili hapa. Yeah, ya kupaswa kuweza kujua kwamba moja kati ya mtu ambaye anashikilia rekodi. Okay, na story namba moja inamhusu Anthony Joshua. Huyu ni moja kati ya mwanamasumbwi mkubwa na maarufu ile kinoma noma kutokea kitaa kile pale cha Uingereza. Ni raia wa Uingereza, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anatokea asili yake ni Afrika. Sasa kwa siku ya jana, moja kati ya issue ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma. Okay, rudia hapo. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma na imetrendi kwenye social media zote ni kuhusiana na issue nzima ya story ya mwanamasumbwi Anthony Joshua. Huyu ni moja kati ya mwanamasumbwi au naweza nikasema ni moja kati ya mtu ambaye yupo katika upande wa masuala ya okay. Chana nayo. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma ni kumhusu Anthony Joshua, moja kati ya mwanamasumbwi mkubwa hapa duniani na okay, chana nayo mkubwa. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma ni kuhusu okay. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma ni kumuhusu Anthony Joshua. Huyu ni mwanamasumbwi maarufu hapa duniani mwenye asili ya Nigeria, lakini yuko na uraia wa nchi ile pale ya Uingereza. Sasa siku ya jana tulipata taarifa kuhusiana na issue nzima ya ajali ambayo aliweza kuipata akiwa yupo katika nchi ya Nigeria. As you know, wazazi wake wanatokea kitaa kile pale cha Nigeria kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye asili yake ni ya nchi ya Nigeria, lakini ni mtu ambaye amechukua uraia wa nchi ya Uingereza. Naomba tu nikwambie katika hii ajali ambayo ameweza kuipata mwanamasumbwi Anthony Joshua imeweza kuondoka na maisha ya watu wawili, na mmoja kati ya mtu ambaye kwa siku ya jana tuliweza kupokea taarifa ya kifo chake ni huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sina Ghami. Huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ni kocha wake wa mazoezi Anthony Joshua. Yani huyu alikuwa ni kocha wa Anthony Joshua. Kwa hiyo kwa siku ya jana katika ile ajali ambayo aliweza kuipata pale nchini Nigeria, basi huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kufariki hapo hapo katika eneo la ajali. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Latifu Ayodele, ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mwalimu wake Anthony Joshua katika masuala ya masumbwi, lakini pia kwa siku ya jana tulipata taarifa kwamba aliweza kufariki katika hiyo ajali ambayo aliweza kuipata pale katika nchi ya Nigeria. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Anthony Joshua aliweza kutoka akiwa yupo na majeraha. Mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza yupo eneo la hospitalini anapokea huduma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ana recover. Naomba nikukumbushe kuhusiana na issue nzima ya Anthony Joshua kama utakopo bado hujampata. Huyu ni mmoja kati ya mshikaji ambaye kwa kitaa kile pale cha Disemba 19 mwaka huu hapa 2025 aliweza kuhusika katika issue nzima ya pambano lake ambalo liliweza kufanyika pale Miami, Florida nchini Marekani dhidi ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Jackie, dhidi ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Jake Paul, dhidi ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Jake Paul. Then Mnyamwezi Anthony Joshua aliweza kuondoka na ushindi wa KO knockout katika hili pambano dhidi yake huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jake Paul. So mpaka sasa hivi Tutazidi kuweza kukupa taarifa ya kile kitu ambacho kinaendelea, lakini mpaka sasa hivi kitu ambacho unatakiwa kuweza kukijua ni kwamba Anthony Joshua yupo katika hospital kwa ajili ya kuweza kupambania maisha yake kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama ni moja kati ya mtu ambaye anapenda kuweza kufuatilia issue nzima ya masumbwi, basi tupo katika upepo huu hapo. Tuna kila sababu ya kuweza kumwombea mshikaji kwa ajili ya kuweza kurecover then kuweza kurudi vizuri katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata maburudani katika upande wa masumbwi. That's it, ladies and gentlemen. On to the next one. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma na inachekesha ile kinoma noma. Wanaitwa Kenya. Bwana, Kenya kama Kenya bwana, ndugu zanguni, amchoki kuweza kutusababisha kwamba to back like all the time tupo surprised. Wakati ambapo mwanetu Mwandambo anasema anachoka, lakini wa Kenya bwana mchoki kutusurprise sisi wa TZ. Bwana, kunako huko nchini Kenya bwana, kuna mwanaume mmoja ametrend ile kinoma noma katika moja kati ya video ambayo ilikuwa ikimuonyesha jamaa anatoka zake bushi huko shambani. Yeah. Na katika baskeli yake bwana, huyu jamaa ambaye alikuwa anatoka bushi bwana alikuwa anaonekana bwana amebeba vitu, na katika hivi vitu ambavyo alikuwa amebeba bwana, ndugu yangu, sangapi bwana sionekana katika hii video ndugu yangu, amebeba bonge moja la chatu. Akaulizwa bwana, huyu chatu umembeba kwa sababu gani ndugu yangu? Kwenye moja na mbili tatu akaonesha pia mbwa ambaye yuko pembeni, akasema kwamba huyu chatu bwana, ndugu zangu, nimembeba na nimemuua kwa sababu moja, amemuua mbwa wangu. Kwa hiyo sasa moja kwa moja huyu chatu nimeamua kumuua na nampeleka moja kwa moja kituo cha polisi ili serikali ione kwamba muda mwingine hivi viumbe vyao ndo vinatusababisha sisi tuonekane wakorofi. Nisiongee sana, emcheki hii convo kati ya huyu mshikaji ambaye ameua yule chatu akaamua kwenda nalo moja kwa moja kituo cha polisi. Sasa kuna mpelelezi wetu alikuwa yupo barabarani, na hivi ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kabla ya kufika kituo cha polisi. It's a TUU. Tutagi umbea ulipo leo Tuesday, ladies and gentlemen, guys kwa sisters. Tumepoa hivyo, tumetoka Kenya lakini pia tumetoka nchi ya Nigeria, ladies and gentlemen. Kama ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kupoa right now na sisi hapa, massive shout out mingi sana kwa kuzidi kuweza kuchomesha bando lako hapa mjini YouTube, YouTube Benga. Endelea kuweza kutufuatilia katika platforms nyingine, sisi tunaondoka kama Kasaco Media, Instagram, TikTok, kote Facebook tunasomeka kama hivyo. Mimi naitwa Calvin KO, CALVIN_KYO. Tusomane hivyo pale mjini TikTok kwa ajili ya kuweza kupata more infos, lakini pia ma infos zaidi ambayo atazidi kuweza kudrop right now. Massive shout out kwako ambao umetenga time yako. Massive shout out mingi to my producer Sharks 24/7, lakini pia massive shout out mingi to my editor and my cameraman Harrison Montesa. This is all we do, man. Calvin KO right now, front of your camera, Bend MIC. Ladies and gentlemen, say what? Poor. Peace out. Njoo sasa kwanza. Just come here. Let's talk between me and you, my brother. Hapo kati sijajua kwanza unabonyeza wapi, sijapaona uliponiambia unabonyeza.
Button nyekundu kuna hii.
Kwa hiyo.